Shukuru. Naitwa Mwanaisha Hamisi, mimi mzazi wa Rutufia, lakini mara ya kwanza tulisikia kwenye vyombo vya habari tulichanganyikiwa, hatukujua tunafanya nini. Yaani tulichanganyikiwa kabisa kujua kwamba watoto wale wako, hatukufikiria Rutufia peke yake, tulifikiria watoto wote ambao wapo kule. Baadaye ndo akapiga simu kutoa taarifa, ndo alizidi kutuchanganya, kwa sababu ni mbali. Alafu sasa unaposikia vita sio vya mtu mmoja. Baadaye ndo tukapata mwongozo sasa, tupigia kupata mwongozo. Kwanza tulikuwa tunapigiana tu wenyewe kujua kwamba je, vipi tunafanyaje, tunaulizia watu kwa sababu baba yake mdogo pia naye yupo kwenye masuala ya uongozi. Kwa hiyo tukawa tunamsumbua zaidi, ambia hebu tusaidie kwanza, au nenda kasikilize kuna nini. Achukua simu apiga, jamani kuna nini? Taratibu zinafanyika. Tunatulia. Sasa sijui kwamba alikuwa anatutuliza tu au vipi, lakini tunaona anashika simu anaongea, anarudi anasema mambo yanakwenda vizuri, mpaka ilipofikia kwamba tunamuuliza na mwenyewe sasa, ngoja tumuulize na mwenyewe yuko vipi. Sasa tukimpigia ikiwa hayupo kwenye nani online tunachanganyikiwa sasa. Baadaye anatuma mwenyewe message au anapiga, tunapata imani. Kwa baada mpaka tuposikia kwamba washatoka kule wako boda, ndo tukawa na amani. Unaweza ukashika kikombe cha maji unafanyaje? Unakunywa, unasema alhamdulillah rabbil alamin. Kwa baada ya kutoka pale zikawa taarifa zinatoka tofauti tofauti. Unajua unapotokea jambo, pata taarifa, huyu anampigia mwenzake, jamani huko watoto wanaingia leo saa 9 alfajiri. Sawa, mbona hatujasikia tamko lolote? Tunapeana wenyewe tu taarifa. Haya, tunapigia wenyewe hao. Hawapatikani saa nyingine. Muda mwingine wakipiga, wakituma message, sisi bado hatujatoka, hatujapata taratibu wowote, tunaondoka lini? Nyinyi tulieni tu. Kwa wanatupa imani. Kwa baada mpaka walipotoka kule, walipofika, waliposema wako boda, tukashukuru. Walipotoka boda mpaka majira saa 3 akatupigia simu kwamba sisi tutatoka huku ili tuje huko. Tukashukuru zaidi. Lakini hakuna kulala. Hakuna kufanyaje? Kulala. Labda ukikaa sebuleni tu ukifanya hivi usingizi ndo akija kuamsha mwenzio, sasa mbona umeniamsha, ungeniacha kwanza kidogo. Lakini hakuna kulala, usema pande kitandani, hakuna. Mpaka akaja mama yake mzazi fika hapa kutoka Zanzibar. Alipofika, tunafanyaje? Tukakaa airport, hapana. Tutapata taarifa mpaka kwamba washafika. Kweli saa 12 asubuhi ile jana, moja kwa moja kwenda airport. Tukakuta wenzetu wamelala pale, wamefika toka saa 9 wapo, kwa sababu sisi tulikuwa tuna mwongozo fulani tunapata. Ehe. Kwa hiyo tulipofika pale kweli wale wamefika mapema kwenye saa 3, saa 2 na 2 3 wakawa ndani kule. Sasa tunashangaa kwamba wako ndani, je, mbona hawatoki? Kuna nini? Kwa kila mzazi pale na kila mtu alikuja kwa ajili ya ndugu yake akawa ana wasiwasi. Kuna nini? Kumbe kuna mambo tu alikuwa anaweka sawa, mizigo nini na nini mpaka saa 6 na pesa.
Wanafunzi walikuwa wanarejeshwa pesa zao. Si walichangia. Kwa hiyo kila alochangia serikali wakaja nazo pesa pale. Kwa sababu usafiri tulitumia pesa zetu na pesa za serikali ya ubalozini. Kwa hiyo wanaturejeshea pesa zetu. Kwa kila alochangia anaitwa jina lake, anapewa na pesa yake alotoa.
Kwa hiyo walikuwa kama anavyozungumza, walikuwa wanakabidhiwa pesa zao, lakini sio tayari akili zimeturuka. Tunashangaa inawezekana kwamba kumbe kuna watu wameathirika zaidi. Basi walivyotoka pale kabidi turudi nao majumbani. Tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amuongezee, ampe wepesi katika uongozi wake. Pia tunashukuru mabalozi ambao waloshughulika wote na watu wengine, maana kuna mabalozi na kuna chini yao wengine wapo ambao walisaidia hilo. Pia tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Ila tunaiomba serikali kwa vijana wetu hawa ambao wamerudi hapa Tanzania, Hawajarudi na chochote kuhusu elimu, basi pale walipofikia wawapeleke kwenye vyuo ili waweze kufanikisha malengo yao. Pia tunawashukuru na nyinyi waandishi wa habari kwa sababu bila ya kutoa taarifa wale wenyewe wa Sudan tunaona mahangaiko mule katika taarifa za habari, tunajua kwamba kuna usalama fulani.
Okay, asante sana.
Kwa hiyo tunashukuru hata nyinyi pia tusaidie, na viongozi wote na wananchi pia, ila tunawapa pole vijana wetu, wasikate tamaa, ila serikali itusaidie kwa hilo, sisi wazazi, kwa tuna taharuki.
Okay.
Asante.
Asante sana.
Asante, shukrani.